Wiki hii kama unakumbuka, Khadija Kopa aliweza kufanya interview moja kubwa pale katika kituo cha Wasafi na kuzungumza mambo kadhaa ambayo yaliweza kuibua hisia mbalimbali za watu, lakini moja kati ya matukio hayo ni kuhusiana na kuolewa olewa kwa baadhi ya mastaa na watu ambao wana ushawishi kwa jamii wamekuwa hawadumu kwenye ndoa, wanakuwa wanafanya vitu ambavyo pengine vilikuwa vinatakiwa kufanyika na watu ambao sio maarufu, lakini wao maarufu katika, badala ya kuwa kioo cha jamii, kiigizo chema wanasema wenyewe. Wamekuwa wakiachana na wapenzi wao, waume zao kwa muda mchache tu, na swali hilo lilikuwa ni mifano hai kwa Dida Shaibu ambaye ni mtangazaji wa kipindi hicho hicho ambacho alikuwa anamfanyia interview Mama Khadija Kopa, na Haji Manara ni mmoja kati ya mtu ambaye ameoa, ameacha mpaka tumeshachoka. Lakini pia kuna Esma Platnumz ambaye ni design fulani hivi kama Esma Platnumz pamoja na Haji Manara pamoja pia na Khadija Kopa na huyu Dida Shaibu ni watu ambao wamekuwa wanaoa na kuolewa, wanaoa na kuolewa. Esma Platnumz ana ndoa ya 4 kama sikosei kwa sasa hivi. Dida Shaibu TZ ana ndoa 4 mkononi. Bibi Khadija Kopa ana ndoa 4 mkononi, lakini Haji Manara ndo usiseme, ana ndoa kibao ambazo yuko nazo. So Bibi Khadija Kopa akazungumza na kusema kwamba kwa binafsi yake yeye anaona ni kitu ambacho ni kiko sawa, kutokana kwamba kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana changamoto zake ambazo anakumbana nazo katika ndoa. Kuna changamoto ambazo zinavumilika, lakini kuna changamoto ambazo hazivumiliki. Mtu anaweza kazi, zipo ambazo mtu anaweza akaingia kwenye ndoa akaweza kuzihandle kama kumrekebisha mwenzie au kuweza kuishi nazo hizo changamoto, lakini kuna baadhi ya changamoto hawezi kabisa kuvumilia. Kwa hiyo ndo maana anaamua kuingia kwenye ndoa na watu tofauti tofauti, kwamba huyu anifai, mimi namchukua mwingine, yani yeye kwake she doesn't really care. Yeye anachojali ni furaha yake, na kwa sasa anadai kwamba yupo single, na pia watu wengi wamekuwa wakimapproach, lakini sio type yake ambayo anaitaka na vitu vingine kama hivyo. So hayo ndo ambayo Bibi Khadija Kopa aliweza kuyazungumza. Wewe una maoni gani? Unaweza kuvumilia katika ndoa ile hali kuna madhila ambayo unayapitia, ama wewe bana ni unajali furaha yako kwamba bwana nenda, bwana njoo hivi, maisha yako ya kuendee? Drop your comment hii ni NTV, bye bye.